Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba asubuhi ya leo kimewasili mkoani Mbeya kikiwa safarini kuelekea mkoani Rukwa kwa ajili ya mchezo wake wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prison utakaopigwa Alhamisi ya Oktoba 22. Big Star TV imezungumza na mratibu wa kikosi cha Simba Abbas Suleimani Ali ambaye amesema wamesafiri na wachezaji 22 ambao wamepita mkoani Mbeya kwa ajili ya kufanya mazoezi mepesi na kesho watakuwa safarini kuelekea mkoani Rukwa kwa ajili ya mchezo wao.
Kwenda Sumbawanga kwa vyovyote, kwa any means lazima upite Mbeya. Uwe unaenda kwa basi lazima utapita Mbeya, uwe unaenda kwa ndege lazima utapita Mbeya. Sasa sisi tumefly kutoka Dar es Salaam tumeshuka hapa, hapa tuna connect kwenda Sumbawanga. Kwa hiyo lakini mara zote tunapokuwa tumeenda Sumbawanga, hii inakuwa ni destination yetu ya kwanza. Tunakaa Mbeya kwa siku isiyopungua mbili tatu kwa ajili ya maandalizi ya kutoka hapa Sumbawanga, kwa sababu ukiangalia hali za hewa hapa na Sumbawanga zinafanana. Kwa hiyo inatupa urahisi sisi kujiandaa hapa kwa ajili ya mchezo ambao unafuata Sumbawanga. Kimsingi tumekuja na kikosi cha wachezaji 22, wachezaji 22 wote wako sawa, wako safi. Sasa ni kazi tu ya walimu kuangalia wachezaji 18 ambao wataweza kutuwakilisha siku ya hiyo siku ya Alhamisi, kwa maana tarehe 22. Katika hao 18 achague 11 wa kuanza na wale saba wawepo standard ya muda wote ambao wanatakiwa kutoa ushirikiano waweze kutoa. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji tuliosafiri nao wote wako sawa, lakini hata wale tulioacha kwa maana majeruhi, kwa maana Meddie Kagere na Fraga wanaendelea vizuri, hali zao kweli zinaturidhisha na wameanza mazoezi mepesi na tumewaacha wakiwa kwenye chini ya mazoezi mepesi chini ya uangalizi wa physio wetu kwa maana Daktari Paulo Gomez anaendelea nao vizuri, na asubuhi walikuwa katika mazoezi ya gym, tumepata ripoti hiyo. Kwa hiyo ni jambo la kutupa faraja kuona kwamba tuliokuwa nao kwa safi, lakini hata wale ambao walikuwa majeruhi wameanza kurecover na kuanza mazoezi mepesi. Kama unavyojua sisi ni mabingwa matatu mfululizo. Kwa hiyo timu yote tunapokuja kucheza nao sisi inakuwa imejizatiti kwamba wanakuja kucheza na mabingwa. Kwa hiyo mechi zetu kwa wiki kila mechi inakuwa ngumu. Na sisi tumechukulia hivyo kwamba kila mechi kwetu fainali, lakini lengo ni kupata alama tatu kwa kila mchezo, tuhakikishe kwamba tunamaliza juu na kuweza kutetea ubingwa wetu. Hilo ndo lengo letu. Kwa hiyo tunajua mchezo utakuwa mgumu na Tanzania Prison ni timu kubwa, timu kongwe katika vilabu vikongwe vya ligi hii. Tanzania Prison wamekuwa wakongwe, lakini pia wamekuwa wametupa ugumu sana Simba katika mchezo unakuja. Lakini sio hivyo tu, hata ukiangalia mechi za msimu huu toka ameanza, hata alizopoteza amepoteza kwa shida sana. Utaona anafunga dakika 89, lakini zingine anapata suluhu. Kwa hiyo wana consistency nzuri ya kuweza kupata matokeo hasa kwenye uwanja wao mpya wa Mimi, lakini hata nje walipotoka michezo kwao imekuwa mizuri, wakiweza kupata matokeo na wakipata suluhu, lakini hata wakifungwa unaona kabisa kwamba kuna kitu walikuwa wanakitafuta, labda bahati haikuwa kwao, bahati ilikuwa kwa wao wenzio. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini pia tunazia kwa heshima na kwenda kupambana kuhakikisha tunapata alama tatu. Kinachotupeleka huku si kingine zaidi ya alama tatu. Kwa tuwaombe tu wapenzi kwa maana kanda ya juu kusini, kwa maana mikoa ya Mbeya, Katavi, Rukwa kwenyewe, lakini hata Iringa na Tabora hapo ni karibu, waweze kuja kwa wingi siku ya Alhamisi wakiwa wamevaa nyekundu na nyeupe, ili wafanye kazi ya kutoka na pointi tatu iwe rahisi zaidi, kwa sababu kama unavyofahamu sisi kwetu washabiki ni timu na mchezaji wa namba 12, lakini ni mchezaji muhimu sana. Wanapokuwepo wao kianakiza, basi wachezaji wangu na sisi benchi la ufundi tunajua tuna deni kubwa kutoka kwao. Kwa hiyo tunatumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunawalipa, kwa sababu hamna wanachotaka kutoka kwetu, ni ushindi kwa kila mchezo ambao wao wanakwenda kuhudhuria.
Nao mashabiki wa Simba wao wametamba kwenda kuchukua alama tatu muhimu dhidi ya kikosi cha Tanzania Prison kwenye mchezo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara utakaopigwa katika uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga.
Naweza kusema ni kwamba lengo hasa la sisi mashabiki tunaenda kuhakikisha kwamba ni lazima tunachukua pointi tatu, sababu tunazihitaji mno pointi tatu, kwa sababu hatujazoea kuwa wa pili au kuwa wa tatu, sisi tumezoea kuwa namba moja. Kwa hiyo tunafanya kila linalowezekana kwamba ni kuhakikisha lazima Tanzania Prisons tunaweza tunawafunga zaidi ya goli moja, sababu sisi tuna timu, tuna kikosi kipana. Huwezi kufanisha timu yetu sisi na timu yoyote. Yaani timu yetu sisi huwezi kufanisha na timu, labda timu hizo zote hizo ziungane ziwe kwa timu moja ndio inaweza kufanana na timu yetu. Kwa mfano ukiangalia Chama hata kuwepo, Kagera hata kuwepo, lakini bado ukiangalia waliokuwepo wana uwezo sawa tu na wale ambao hawapo.
Kutoka Mbeya, mimi ni Enoki Simon, Big Star TV.